Naona pande hizi mzee zimetulia mzee.
Ah, cheki mwanangu, cheki mandhari, yani kumetulia sana.
Ah, mandhari yananikumbusha mbali sana.
Green. Du.
Nikumbusha nyumbani huko Mlungunipa huko.
Kaya.
Mlungunipa nyumbani vichochoroni huko Tonya na jembe.
Mimi nakwambia usha sasa waona umuhimu wa kupanda miti.
Ndio. Ehe.
Umeona weather venye imetulia.
Nauona vizuri. Huko mimi niliishi huko ndo nyumbani nishatumia jembe sana wakati huo.
Au sio? Lakini kwa nini wafikiri saizi yani watu wengi wapende kupanda miti? Shida huwa ni gani?
Panda miti.
Eh.
Nafikiria siku hizi watamani kutumia kiyoyozi.
Eh.
Kiyoyozi. IC naona ni important than natural.
Hii ya Mwenyezi Mungu naturali ujue.
Hii tatizo brother ya wakamoto.
Ah, kwa hivyo pesa ya token uko nayo wewe.
Hii ya wakamoto na fundi kuletwa pesa ya token iko vizuri patikana. Ila tuangalie mandhari pande zote mbili.
Au sio?
Kuna kitambo ilikuwa tuenda kwa Mulungunipa.
Mlungunipa.
Mungu wa duniani.
Kitambo tulikuwa na madaktari wetu.
Madaktari wanaotumia tangawizi mbichi na pilipili hoho.
Au sio? Wewe kuja kuuliza swali, ushaenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda bwana, mimi wangu riala. Mimi wangu riala.
Au ushaenda kwa hoja wakala kuna mganga na mtabibu. Ushaenda kwa mganga au mtabibu?
Ah, mimi naenda kwa maustadhi tukisomo rukia sana lakini
Au sio? Sasa cheki zama zetu, za mababu zetu hapa, hii ndio ilikuwa hospitali.
ndio ndio mzee. Sasa hiyo ndo mambo wasema ukiingia waingia vipi huko?
Hapo kinge wange kinyume nyume hapa, watu wa viatu, vua viatu.
Hivi yani. Hivi yani.
Alafu sasa kinyume nyume sasa.
Hivi.
Kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume.
Hivi. Hivi. Hivi.
Eh.
Hivi alafu
Alafu ukishakaa sasa, kaa kiti hicho, ageuka sasa.
ndio.
Sasa unamwangalia sasa. Alafu nakwambia "Brrrr, nipa shida zako kijana wangu, nipa shida zako.
Namwangalia mzee sasa.
Nimekuwa tangu umekuja huko na kujua wewe una shida, mkeo amekuacha, sijui nini na nini."
Hajaniacha, babu andanganya, babu hajaniacha.
Kwa oh, mwanangu, kuna vitu jamaa wange kweli. Wale wana gesi.
Tuendelee basi sana mzee.
Wale wana gesi. Sasa angalia, huu ndio uhalisia wetu. Njoo kuonyeshe mambo.
Ndio pwani.
Unaona sasa? Hii ndio pwani yetu.
Hii ndo maski ama?
Ah, huyu uko uongea naye, ushongea na mzee wa kaya pale.
Mzee wa kaya.
Unakuja mpaka hapa hivi, unabonga huyu na huyu jamaa, unamueleza shida zako.
Ndio. Ndio. Shida zako kabisa.
Au sio?
Na huyu madam boss Queen Elizabeth wa Afrika.
Anakuelewa. Huyu ni mdogo wake huyu.
Oh, basi nilikuwa naona Queen Elizabeth wa Afrika.
Huyu ni mdogo wake. Alafu hapa unatia zile pesa.
Hapa ndo watema mate matatu, watia kweli.
Unatema mate na hela unatia humo ndani.
Uko vizuri. Sambara cha damu nyeusi ni hapo.
Ushaona sasa?
Basi maisha
Ehe, unatia hela humo ndani. Jamaa anakuambia njoo baada ya wiki 3, wiki 2.
mambo yashafanikiwa.
Alafu unajua kuna masharti lakini. Lazima yafuatwe masharti.
Masharti ya kama vipi hayo mzee?
Oh, kaletee sijui machozi ya mamba.
Ndio nieleze hivi. Machozi ya mamba.
Eh, letee kucha sijui.
Mpaka Tana River huko. Na huko ukipatana na wazee wa ng'ombe Baringo utawajua.
Tabidi, so una shida wewe utakusaidika.
Utajua ni moto.
Sasa haya ndio mambo yetu ya zama hizo, au sio?
Ndio mambo yenu.
Yaani huu ndio uhalisia.
Huyu dokta wako akiumwa
Huyu dokta huyu naye akiumwa ina Makadara na paka foleni kazi zake.
enda Makadara. Na dawa ya mswaki
Inanua dukani.
au si daktari.
Akiumwa na kichwa ina kemeza na pando.
Huyu shuku si daktari, mjanja mjanja.
Huo ndio uhalisia wetu sasa kama sisi kama wapwani.
Ndio uhalisia. Na wewe wapendelea iregee hiyo mambo ya uhalisia.
Irege ndio uhalisia. Angalia sasa vile umevaa. Huu wote ni umagharibi huu.
Ni magharibi.
Eh, angalia vile tumevaa. Sasa ilikuwa tumepiga hando, tumepiga leso, tumepiga kaniki, mahirizi huko.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo
Hizi zama zetu ilikuwa ni hirizi hizi ndugu yangu.
kwa hiyo wasema Bamburi itwe Bumburi.
Bumburi.
Ndio ikae vizuri.
Au sio? Alafu sasa hizi ufaa tupige hirizi hizi.
Ndio. Ndio.
Yafaa iwe hirizi. Angalia mvaa nini cheni. Usu uhalisia.
Pige pande.
Eh, mpiga hirizi lako, piga hirizi, mvumbani sijui mvutaje mvuje.
Mfumba mvuje.
Eh, huo ndio uhalisia kipwani pwani. Wewe ndugu yangu piga mavyeni hapa.
Na huko ulikuwa ufanyaje huko? Huko.
Huko sasa hii ndio wodi. Kutoka kwa daktari mkubwa, naletwa kama wewe utakuwa ni ile mgonjwa wa kulazwa, naletwa humo ndani sasa.
Huko.
Eh.
Masharti ni yale yale ya kinyume nyume.
Nyume nyume nakuja hapa ndani.
Jamaa mtatutesa.
Sasa ule mgonjwa ambaye kama yuko hali mahututi ama nini na nini, analetwa humu ndani, analazwa humu ndani kama wodi sasa.
Ndio. Hapo ubaya hakuna panya lakini kuna jongoo.
Jongoo lipo, sio mahali kwenye mchanga changa maji maji, jongoo alikosa.
Ndio. Alafu hapo hapo iwawasha moto na makuti ya wake.
Hayawaki.
Ah, Mijikenda raha.
Wewe siku hizi sasa unaona sasa siku hizi tutumia mabati.
Ndio.
Mabamba yana joto.
Ndio.
Kitambo ilikuwa ni makuti kama ona makuti haya.
Ndio.
Baridi inaingia vizuri, hamna joto, hamna nini. Siku hizi mabati sijui nini na nini, sijui na kiyoyozi, sijui feni ya nini haya yote. Mimi ningeomba yani kama itawezekana watu warudishe uhalisia wa kipwani.
Wa kipwani, uhalisia wa kipwani.
Eh, tutembee miguu chuma ama vipi, tuvae leso, kaniki.
Kaa yenyewe.
Oe, mimi nitaambia wale watu wote ambao wanaangalia hii episode, oe, turudishe uhalisia wa kipwani.
Ndio. Na
Tuache kuiga wazungu.
waangalie kupitia Jicho la Pwani.
Jicho la Pwani pale YouTube.
Maana ndio utaleta mambo yote ya kaya, ya culture kabisa.
Oe, mambo yote ya culture, mambo yote ya kipwani pwani, mambo yote ya Kimombasani Mombasani yapatikana katika Jicho la Pwani.
Yanapatikana hapo.
Ama vipi?
Jicho la Pwani. Usisahau kusubscribe na kutufollow, kulike na kushare na comment hapo YouTube.
Kwa mimi naitwa Rajab Rashid.
Mimi naitwa Who Am I?
Who am I?
Sisi si wale, kutoka mtaani kwenda duniani.
Au sio?
Sisi sio wale.